Guys, tunaendelea. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba katika hali ya kawaida wanafunzi wetu ambao, vijana wetu ambao tumewapeleka au tunawaita sisi wenyewe magenius, wanaenda kwenye shule za ugenius, lakini baada ya pale hakuna mazingira ya hawa magenius baada ya kutoka kwenye hizi shule za kigenius kuendelea na ugenius wao. Inamaanisha wakitoka kwenye shule hizi za ugenius wanarudi tena kwenye shule hizi hizi za mtaani. Baada ya hapo kinachotokea nini? Kinachotokea sio sasa ule ugenius wao unaendelea mbele. Kuna wachache wataendelea na ugenius wao, lakini wengi wana drop, wanarudi wanakuwa watu wa kawaida. Sasa kuna maana gani ya shule za vipaji maalum kama wanavyoviita wenyewe, wakati mwisho wa siku hakuna matokeo ya hivyo vipaji vyao ambavyo wanavinasibu na wanavinadi kwa watu? Yaani inamaanisha watu wengine wanaonekana hao sio wenye vipaji maalum, lakini mkiingia chuo it doesn't matter wewe kama ulienda kwenye kusoma kwenye shule za vipaji, ulienda kusoma kwenye shule za kawaida, doesn't matter. Kitu ambacho ni kichekesho. Yes, nasema ni kichekesho kwa sababu haiwezekani mtu mmemweka katika hali ya yeye kujiona ni mtu mwenye mambo yake, alafu mwisho wa siku inaonekana huyo mtu hana nini. Baadaye huyo mtu anaonekana hana umuhimu wowote. Sasa katika future education tunachotakiwa kufanya, kama kweli tunawaweka watu ambao wenye capacity kubwa ya kumemorize na kukariri, tunawaita wenye vipaji, basi inatakiwa tuwe na shule zao. That's it guys, have a nice day.